Karibu Tuzo Online.
Kulikuwa na mbinu nyingi. Cha kufurahisha ni Young Africa wameshinda wakiwa nyumbani Malawi na tengeneza sura nzuri kuelekea robo finali. At least wamepata alama tatu kwa mara ya kwanza na kufikisha alama 4 ambazo zinaweka kwenye nafasi ya tatu, kitu kizuri.
Aina ya mchezo ambayo Young Africans wameionyesha leo na idadi ya magoli ambayo wamefunga leo, ni dhahiri kwamba Young Africans imekutana na TP Mazembe ambao ni dhaifu ama imeanza kuimarika Young Africans?
No, Mazembe hawezi kucheza group stage ya Afrika dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili, ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi wakienda kucheza, walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama 1 na wamefungwa, yani wana negative 4, wana hasi 4 kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa wana hasi 1, lakini wamekubali pia goli jingine, maana yake wana hasi 2. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la 4 na la 5. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli matano ukafuta ile negative. Tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndo game imeisha. Ukikuta watu wamelegea unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walipofungwa goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili. Walikuwa wanatoa mpira, alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe, atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje. Na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa. Ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead, yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na kiwango kizuri ni Clement Mzize, magoli mawili kambani. Nataka tumzungumzie kidogo Clement Mzize.
Mzize kuwa kwake Mtanzania ina faida kubwa sana kwenye nchi yetu na kiwango ambacho anakionyesha msimu huu. Hana pressure kubwa, lakini ameimarisha uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye ligi anavyotaka, anafunga Champions League, kitu kizuri sana. Ni moja kati ya talent za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa muda mrefu kidogo sasa. Akiwa chini ya Mayele alikuwa kama yuko kwenye kivuli, haonekani kwa sababu mzigo mkubwa wote alikuwa anapewa Mayele. Msimu uliopita shughuli kubwa alikuwa anafanya Aziz Ki. This time around wako akina Dube wanaangaliwa na attention kubwa, yeye anajaribu kuutilize hayo makosa ya kina Dube, anatengeneza ufalume wake, which is good. Ana performance nzuri, amekuwa mtu ambaye misimu hii ya nyuma akikosa sana mabao. Mwaka jana alimaliza na goli 7 kwenye ligi, this time amebakiza goli moja tu kufikia rekodi ya goli 7 na ligi ndiyo kwanza iko halfway. Kulikuwa na mbinu nyingi. Cha kufurahisha ni Young Africa wameshinda wakiwa nyumbani Malawi na tengeneza sura nzuri kuelekea robo finali. At least wamepata alama tatu kwa mara ya kwanza na kufikisha alama 4 ambazo zinaweka kwenye nafasi ya tatu, kitu kizuri.
Aina ya mchezo ambayo Young Africans wameionyesha leo na idadi ya magoli ambayo wamefunga leo, ni dhahiri kwamba Young Africans imekutana na TP Mazembe ambao ni dhaifu ama imeanza kuimarika Young Africans?
No, Mazembe hawezi kucheza group stage ya Afrika dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu Walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili, ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi wakienda kucheza, walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama moja na wamefungwa, yani wana negative 4, wana hasi 4 kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa wana hasi moja, lakini wamekubali kupiga goli jingine, maana yake wana hasi mbili. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la 4 na la 5. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli matano ukafuta ile negative, tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi, wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndo game imeisha. Ukikuta watu wamelegea, unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walipofungwa goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili. Walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje. Na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa. Ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead, yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na kiwango kizuri ni Clement Mzize, magoli mawili kambani. Nataka tumzungumzie kidogo Clement Mzize.
Mzize kuwa kwake Mtanzania ina faida kubwa sana kwenye nchi yetu na kiwango ambacho anakionyesha msimu huu. Hana pressure kubwa, lakini ameimarisha uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye ligi anavyotaka, anafunga Champions League, kitu kizuri sana. Ni moja kati ya talent za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa muda mrefu kidogo sasa. Akiwa chini ya Mayele alikuwa kama yuko kwenye kivuli, haonekani kwa sababu mzigo mkubwa wote alikuwa anapewa Mayele. Msimu uliopita shughuli kubwa alikuwa anafanya Aziz Ki. This time around wako akina Dube wanaangaliwa na attention kubwa, yeye anajaribu kuutilize hayo makosa ya kina Dube, anatengeneza ufalume wake, which is good. Ana performance nzuri, amekuwa mtu ambaye misimu hii ya nyuma akikosa sana mabao. Mwaka jana alimaliza na goli 7 kwenye ligi, this time amebakiza goli moja tu kufikia rekodi ya goli 7 na ligi ndiyo kwanza iko halfway.